Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, hapa niko na Nelly Kamwelu. Nelly Kamwelu niko naye hapa, tutaenda kuzungumza naye mambo mawili matatu. Kuna mambo mengi sana yamepita kwenye mitandao ya kijamii siku chache zilizopita. Kwa sababu yuko hapa, tutaenda kumuuliza na kama atakuwa yuko shwari atatujibu yote. Mambo Nelly?
Poa, mambo.
Salama, unaendeleaje?
Alhamdulillah.
Pole kwanza, nimeona unauguza.
Naam, ndio, asante sana.
Ni mama na nini shida?
Yeah, ni mama yuko pale hospitali Saifi, anayo COVID. So inakuwa kidogo ni ngumu kwa sababu ana matatizo ya moyo. So inampeleka kidogo, alafu sana sana inakuwa ni lungs, yani zimekuwa damaged kidogo. Naam.
Maana naona kwenye status unaweka ni kama una maumivu.
Naam.
Mpaka nikajiuliza kwamba Nelly hivi yuko peke yake.
Hapana, yani tatizo ni kwamba sio kwamba niko peke yangu, pia kuna dada yangu ananisaidia, anaitwa Natasha, nadhani unamjua, unamkumbuka. Yeye pia sasa hivi ananipa yani nguvu, manake yeye ndio she's older, alafu ananiambia usijali, kila kitu itakuwa sawa hivi, so ananipa nguvu sana, ananipa nguvu fulani. Na pia yani ungejua sasa hivi Instagram, katika social media zote watu wanavyonipa pole, wanavyonitafuta, yani to be honest nawashukuru sana. Sijategemea kwamba nitapata yani a lot of support and care katika fans zangu kama hivyo na marafiki na family, so yani ninawashukuru tu sana yani.
Nelly, kipindi cha nyuma ulikuwa kama hauonekani na mara nyingi ulikuwa unaonekana huko Addis Ababa.
Naam.
Na wengi nafikiri kwa wanajiuliza Addis Ababa unafanya kazi huko au kuna nini Addis Ababa?
Okay, Addis Ababa tulikuwa, kuna time nilipokuwa nasoma New York, ya, nilikuwa na mama. At that time mama akaanza akaumwa, nikampeleka India kufanya operation, alikuwa na breast cancer. After that ndio sikurudi tena New York. Tukawa tunasema tutafanya business gani hapa? Alafu tukaona tulitaka kufungua restaurant, then tukasema hapana, then sijui ikawaje, but mama akapata contacts ya watu wa Warusi kule nani Addis Ababa, wakampa kidogo like an idea kwamba sana sana unaweza kufanya business gani ili iende vizuri. So pale mimi na mama yangu tumeinvest katika business ya bajaji na generators and zote zinatoka India. Kuna connections za India ambayo inatusaidia, kuna watu na pia ndo nachofanya kule na mama yangu.
Na Nelly, tukija kwenye mambo ya kuigiza, ni kitu ambacho unakipenda kiko kwenye moyo au ni kitu unakifanya kama kazi?
Ilipoanza kabisa before modeling, to be honest, mimi nilikuwa nataka kuact. Nilikuwa napenda sana, kuna actress nani anaitwa Julia Roberts. Nilikuwa nijifananisha tafikiri mimi ndio yeye. Alafu sasa nilipopata opportunity ya kuenda New York, nikawa nachukua masomo ya New York Film Academy, ni kuhusu acting na filmmaking. Niliposhinda Miss Universe ndio akanipa hiyo scholarship. So niliposomea then nikaja hapa, then nikawa busy na mambo mengine kama hiyo nani ya mama. And then nikapata opportunity sasa kuitwa kufanya kazi katika tamthilia. So mimi hii nafanya sio kama kazi tu, but ni kitu ambayo naipenda sana. Unavyojua pia mimi am a video vixen, napenda kuact. So it's not just modeling, it's everything to do na hayo mambo. Yeah.
Wasanii wengi wa muziki labda kutoka nje, kutoka Uganda kama Chameleone na nini, walikuwa wanakutumia sana wakiwa wanakuja Tanzania kucheza.
No. No.
Sasa hiyo iko wapi sasa, bado unafanya? Na walikuwa wanafanyaje bado wanakupata, wanajua kwamba Nelly nikimweka kwenye labda kuna matamasha makubwa wanakuweka wewe unacheza?
Yeah, I think tangu niko secondary mimi nilikuwa belly dancer, nilikuwa napenda sana kucheza. So nilipoonyesha my talent nilipokuwa katika Miss Ilala, sasa watu wakaanza kunijua, wakanijua kwamba hiyo ni yani niko professional, lakini sio kwamba nimesomea whatsoever, ilikuwa tu self taught. Alafu ndio baadaye nilikuwa nafanya kazi pale Golden Tulip professionally, inamaanisha nilikuwa nafanya Friday and Saturday. So watu walikuwa wanakuja na kuniona na kukumbuka kwamba mimi na kwa yani hiyo ni kazi yangu nyingine. So after that kupeana contacts, kupeana sijui nini, watu wakaanza kunitafuta, huyu belly dancer naomba aje kwenye wedding achezee au kwenye any kind of event. So nilikuwa nafanya hivi, watu wakanijua, but then sasa hivi sana sana nimeacha hiyo kwa sababu I started getting music videos ambayo nilifanya na wasanii tofauti and nikabase hapo. Sasa hivi ndio acting. Sasa kuhusu belly dancing sijui kama bado nakumbuka kucheza samani, so kama bado naweza labda nitaweza nikarudi pia, manake ni hela nzuri pia napata.
Kipindi cha nyuma mimi mwenyewe nilijua hapa sasa hivi nikikutana naye nitakuta labda ni mdada mwenye ujauzito mkubwa, kwa sababu Wengi walikuwa wanasema Nelly ana ujauzito, mara ana ujauzito wa Jux, lakini ndo kipindi kile kanajaribu kutafuta, nikasema basi ngoja labda nijionee. Sasa hebu tuweke hili likoje?
At that time hata I think Juma Jux pia alisemea katika I think ICU, ilikuwa ni nani ya kina Juma Lokole, akawa anaulizwa, tumesikia Nelly ana mimba yako. Yeye mwenyewe kacheka akasema hapana, mimi that time sijui kama ulikuwa unanifuatilia, lakini nilikuwa nimenenepa sana. Sawa, so sometimes hata mtu akiniuliza, mimi ni mtu wa joke sana, umeshaelewa. Mtu akiniuliza vipi mimi, fresh, yani hapa 2-3 months. So I think some of them wamechukulia serious. Alafu hata Jux mwenyewe alikuwa anasema no, yule kanenepa yule, lakini anataka kuingia gym soon, lakini hana mimba wala nini wala sio mimba yangu, ni tatizo kwamba kanenepa basi, that's it.
Na hapo hapo kwa Jux kwamba kweli alikuwa ni shemeji yetu au mlikuwa mmeshaanza kwenye mahusiano? Maana ni vitu ambavyo vilianza kuonekana, kuna picha zilikuwa zinatembea mkiwa karibu, yani mtu akiona kabisa najua watu wana uhusiano.
No, hapana. Mimi na Juma Jux tulianza like business partners, ndio hiyo kwamba kani allow mimi ku act katika video yake, and then kulikuwa kuna video nyingine pia, and from there tukawa too close by being friends. Yani there was no kind of relationship apart from friendship. Alafu the time that mimi niliachana na mpenzi wangu, my ex, yeye he was there for me. Yani alikuwa yani ni mtu poa, yani even kama, yani kama rafiki alikuwa na yeye pia alikuwa na matatizo yake na ex wake. So tukasema tunakuwa tunatoka sometimes, yani afu you know mimi niko mtu poa sana, so nakuwa marafiki, yani it's easy to be friends with me, sawa. So basi, lakini watu walikuwa labda wanatuona karibu, obviously najua ita make some noises, lakini hapana, we're just friends.
Hujapata shida labda kupitia kwa watu wake, labda seme msichana wake labda aliyemwacha au watu ambao wana uhusiano nao wa karibu labda kukusumbua wakahisi kuna vitu ambavyo vinaendelea?
At that time tulipokuwa very close, yani ile mpaka kila wakati tunakutana, labda alikuwa anakuja kwenye birthday, alikuwa yuko single. At that time alikuwa yuko single. So kulikuwa hamna matatizo yoyote, hamna mtu ameni DM, hamna mtu ameniambia kitu chochote. No, hapana. Yeah, he was single at that time.
Pia Nelly, kuna vitu na sijui labda una bahati mbaya sijui, lakini unahusishwa sana na mahusiano ya watu ambao tayari wana watu wao. Mara kama la Diamond lilikuja, hii pia nalo liliwezaje kuliweka sawa na maisha mengine yakaendelea?
Hiyo ya Nasib, Diamond Platnumz, who is my friend, he's a very good humble person. Sasa at that time alikuwa I think yuko katika mahusiano na Zari. Kulikuwa kuna video ilitoka na Nasiba kaipost, sawa. So ilikuwa ni yeye anachukua video na Wizkid, mi baadaye nikaja nikamkiss hapa. So then from there akasema, hey Nelly, bado hatujamaliza video jamaa. Akaanza kucheck, baadaye akaipost because it was funny. Sasa baadaye nikaona DM Zari kaniandikia message kwamba unachokifanya sio vizuri, you know he's taken, sijui kitu gani. Nikamwambia to be honest that was something yani very innocent, yani sio kwamba yani tuna mahusiano or if we can even, yani kama kakaangu, to be honest, yani there is nothing like that, unaelewa. Akasema no, uko very close, hajapenda yani, which I understand. I think yani mwanamke yeyote yani to be honest, if you're in love na mtu utajisikia vibaya, sawa. Lakini at that time nikamwambia no, he's just like my brother. Baadaye kuna watu walikuwa wamechukua hizo screenshots za our chat wakaanza kuisambaza, but then I told her kwamba hapana, we are friends. Baadaye nikamwandikia Nasib, nikamwambia Nasib, mbona nani your lady ananiandikia mambo yake? Akasema don't worry, I will deal with her. Pia nikamwambia kama kulikuwa kuna tatizo yoyote, sidhani kama Nasib angeiweka mtandaoni kama mimi na yeye tuna kitu, angeficha, unaelewa. Lakini aliiweka and it was funny, basi.
Kwa hiyo lakini ulimuomba samahani la mambo yakaisha.
No, sikumwomba samahani because mpaka sasa hivi sidhani kama kuna kitu chochote nimekosea. Mimi nimemwambia kwamba it was innocent, alafu mimi namjua Nasib kabla hajawa naye muda mrefu sana, tangu sijui na miaka mingapi, yani my first relationship when I was around sijui 16 17. So at that time namjua. Alafu nimwombe msamaha kisa no, sijaona kama nimekosea. Hapana, sijamwomba msamaha. No.
Na hii kitu kingine ambao pia nao ilitrend kwenye mtandao wa kijamii, oh, mara Nelly amechukua mwanamume wa mtu lakini ukamposti, mke akaenda akasambaza picha kwenye mitandao ya kijamii, na nafikiri kama mwanamume sio alikupiga kitu kama hiko ambacho hii ilikuwaje pia?
Hiyo drama ambayo yani nakwambia ukweli Daimelda, hata kuiongelea nitaiona, hata nikiipa credit yani hata pumzi yangu kidogo na nadhani No, nitajikosesha heshima to myself, like I can't, yani ile ni drama ya kijinga, ni mtu ambaye nimekuwa naye mpaka baadaye watu wananiambia, "Nelly, kweli yani umejishusha huko." Na unajua katika mapenzi you don't yani choose, unaelewa. Nimempenda, baadaye nikaona kwamba sijui ni ujinga gani ilikuwepo, na alikuwa ameniambia alikuwa hana mke at that time tulipoanza. Baadaye kaanza eti na watoto watatu, baadaye mke nampa talaka, sijui nini, ni talaka ya pili nitampa sunna ya tatu, alafu naomba, lakini naomba nikuoe sasa hivi. Nikasema si kwanza umalizie kutoa hizo talaka kama ameshaachana, alafu ndio unioe. Yani alikuwa anataka kuharakisha, sijui alikuwa na lengo gani, to be honest. Lakini thank God, yani kama nimeamka and then watu waliniambia kwamba yani hamuendani, yani hayuko katika level yangu, hata yani kumtaja sidhani kama ni, yani ni muhimu, yani hapana. Na kweli alinipiga and ndio hivyo yakaishia hapo hapo, tumeachana. Lakini nilimpa chance tena, sijui kaniroga yule, hata sielewi, but anyways nilimpa chance tena, karibu tena. Kila wakati nikimpa chance anaharibu. Then nikasema, "Huyu bro vipi mwanangu, yani sielewi, au ndo labda una mke bado mko wote?" Baadaye kaja kuniambia yeye tuko wote bado, lakini wewe ndio nayakupenda. Nikamwambia basi kuna zingine ambazo hata sitaki kuyaongelea, maanake they don't deserve this kabisa yani.
Nelly, sasa na kuna jambo lingine ambalo juzi kati tunalo limeanza limetrend kwenye mitandao. Wengi walishika vichwa, wengine walishika midomo, lakini hawakuelewa. Ilikuwa ni wewe na Tune mlionekana kama mna picha ambayo mnabusiana. Watu wakaanza kujiuliza inakuwaje hawa ni wasichana tena hivi vipi? Sasa ile hebu liweke wazi, ilikuwa ni kama mlikuwa mko sawa au ulikuwa mmeweka vitu kidogo au mmefyatuka au nini kilikuwepo?
Au tumefyatuka akili. Ilichotokea ni hivi, at that time mama, na nasema tena hii sio kwamba ni excuse, ila at that time mama alianza kuumwa, na mimi Daimelda, I think unanijua mimi nikiwa na stress napenda kukimbia, naenda kulewa, nataka kuyasahau, ila ndio zinanizidishia matatizo zaidi, umeshaelewa? Sasa ile siku, yani hapo bado mama alikuwa hayuko yani seriously ill, ila nikasema ngoja tu nitoke leo, I just wanna get drunk. Nikatoka nikawa na kina Tony na Nicole, alafu baadaye si wanajua sasa hivi tuko katika tamthilia na kila kitu, kasema wewe unaweza, walikuwa kama wamenidea, wameniuliza wewe unaweza kuact hata anything, sasa hivi unajiona ndio doctor sijui nani nani. Nikamwambia eh, ndio hivyo. Akauliza, sasa ukipewa tuseme labda nani uwe character, alafu kama utafikiri wewe ni unaweza kukiss na mwanamke, yani unatoka na mwanamke. Nikamwambia ah, of course, alafu anakulipa hela nzuri utafanya? I'm like yeah, why not? Akasema basi tuonyeshe basi, na pombe na kila kitu, then we kissed na walirekodi ikatoka, then we're like shit. Na kusema kweli mi nataka kuomba msamaha, yani nawaomba msamaha mashabiki, marafiki, family, yani I apologize kwa sababu ni kitu cha kijinga iliyotokea and yani na siko katika those categories kabisa, you understand. Nimejisikia vibaya manake kuna watu wengine yani wameanza kujiuliza, especially family imewauma, and I told them, wanajua kwamba me I'm not like that, lakini wanasema hey, punguza basi pombe. Nikamwambia true, naomba mnisamee. Na wale wajinga ambaye bado sasa hivi ah, ndio tunamjua ndio alivyo, ah, basi waendelee kunijua. Unataka kichefuchefu utapika, kachukue lemon na chumvi, tapika, piga tequila, haina shida. Lakini ndio hivyo.
Na sasa hivi mastaa wengi wamecharuka, wengi wameamua sasa kuwa wadada wakubwa, wanaamua kupata watoto hata ambao wale walikuwa hawajamfikiria, lakini sasa hivi wana watoto. Ukiangalia Nelly ulikuwa ni umejulikana kitambo, na sasa hivi ukiangalia kweli mdada zamani na sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Mpango wako nini na wewe? Maana hapa kuna ndoa lakini pia pana kuzaa mtoto.
Ndio kama hivyo unajua kwamba sina bahati na mambo ya mapenzi, mara yule kanidanganya, mara yule sijui kafanya nini. The only relationship ambaye nilifikiri kwamba nitakuwa naye, alafu nilikuwa engaged pale Russia, Moscow, na nilidhani kwamba okay, hapa from tukitoka hapa ni wedding, alafu lazima nipate mtoto straight away, sitosubiri. Lakini imetokea ilichotokea, kani cheat, nimetoka nimerudi Tanzania, anataka turudiane, alitaka at that time tuligombana sana but tumeanza, yani tumerudiana sasa hivi, lakini sasa sina uhakika kama kuna mapenzi tena kama ya zamani. So just because labda muda unaenda eti ili ni wasatisfy watu kwamba eti niwe na husband and mtoto, sina haraka. Yani mimi tatizo mimi sina haraka, inshallah when the time is right itakuja. Sasa ah, we zaa sijui nini, unajua wazungu hawanaga haraka ya, mpaka kwenye 40s naweza ni yeah, yani as long as niko happy na huyo mtu nampenda na baba watoto, maanake sitaki kuwa single mother, lakini shit happens unajua. So sijui kwa sasa mimi I'm good like this, nataka tu Nipige kazi zangu, mambo ya watoto na kila kitu mtaona baadaye, hata sielewi mwenyewe itakuwa lini. Labda sasa hivi naongea alafu itakuwa kesho, mimi nitajuaje? Unajua maisha inavyobadilika.
Na ungekuwa hapa Bongo umetulia na unatafuta mume hasa Mbongo.
Nani anatafuta mume? Nani mimi? Sitafuti mume. Ndio huyo huyo aliyotaka kuniroga, sijui aliniomba anioe kama mara tatu na thank God. Hapana, mimi nataka ni to fall in love, sio kisa yani time inaenda sijui niwe nataka familia hapa. No, mimi nataka mapenzi, mapenzi. Najua bado mpumbavu, najua watu wasema mapenzi gani sasa hivi bwana, lakini mimi bado na believe kuna mtu out there huko tutampata tu bwana, usijali.
Kwa sababu ulikuwa kwenye mambo ya, yani unajua uko kwenye mambo ya we ni star na yani maisha yenu yale ya mzunguko, unakutana star huyu, unakutana mwanamuziki huyu, unakutana hivi. La, tunasema mfano ungetamani zamani kabla hujampata mtu wako uolewe na nani? Tuseme let's kwa wanamuziki sasa, ni nani ambaye ungetamani kweli, unajua huyu angekuwa mume wangu mimi ningeenjoy? Hiyo si wishi zipo za wasichana wengi.
Au labda ilipokuwa zamani, sasa hivi labda
Yani ungetamani nani, yani unahisi kama kweli kama huyu angenioa basi ningeenjoy sana.
alafu ningetulia, ningemzalia na kumpenda forever. JJ.
JJ ni nani?
JJ.
Juma Jux?
Sijui. JJ. Kwani hamjui JJ?
JJ simjui, hebu mweke wazi.
Ndio hiyo tu JJ.
Ambaye ni Juma Jux.
Sijui JJ.
Hapo naamini mpenzi mtazamaji atakuwa ameshaka kwenye mabano, JJ atakuwa ameshamjua ni nani, ni nani, nani ni nani. Sasa tuje sasa kwenye vitu vingine tukiwa tunaelekea kumalizia interview yetu ambayo ilikuwa fupi na nini. Kwenye hii tamthilia sasa ya Huba, umejipangaje? Umejipanga kiwe Masepetu, umejipanga kikajala, umejipanga kinani?
Mimi nimejipanga kwa Nelly Kamwehu, sorry, Kamwelu. Kamwehu, Kamwelu. Nimejipanga kama NK. Sio kama Wema, sio kama Kajala, sio kama mtu yoyote, kama Nelly. Na I am sure, yani nimekuja, nimeingia sasa hivi. I know labda it's late, lakini kila kitu ina time yake. I think kila kitu ita change katika this industry. Najiamini because napenda sana nachokifanya, and pia at the same time na pia naona nachokifanya, and I think yani you guys will be proud, yani mtakuwa very proud. Yani that's the only thing naweza kupromise. Yani I'm very happy kwamba nafanya kazi nao. Huba is a very good series. Yani watu, the team is amazing. Yani ni watu wazuri. Alafu kama hata yani unajua hata kama unakosea sehemu wanakufundisha, sio wanakuacha. Ukiona hapa umekosea unaambiwa. Sio kama ya zamani. Unajua mimi sikuingia katika Bongo Movie, sio kwamba nilikuwa siitwi, ila nilikuwa sielewi mambo ya script, watu wanavyo act. To be honest, yani nilikuwa sielewi. But nilipoingia hapa nikasema ngoja nijaribu, lakini nimependa. I'm happy that niko katika team na you guys, you're gonna be yani very proud, na mtaniona katika series sio moja tu, but let's say more than one or two.
Una kitu chochote ambacho umekijutia toka hapa ulipofika, toka umekuwa mpaka umefika hapa?
Kuwa na huyo mwanaume tapeli. Hapana, all I can say is nimepitia for a reason, na I think imeni shape where I am right now, imenisaidia kuwa, and sijutii kitu chochote. Yani najutia labda kuwaumiza watu, labda kusema kwa bahati mbaya au kwa makusudi, or let's say najutia sana sana kumtia mama katika pressure sana sana, especially nilipokuwa mdogo, nilipokuwa teenager. Unajua ile miaka inakuwa ngumu sana, tunajutia kumliza mama yangu. Lakini kila mtu anajua ninavyompenda mama yangu, yeye ni kama best friend wangu, lakini kuna sometimes nilikuwa sio mtoto mzuri sana.
Ulishawahi kumuuliza na kitu gani ambacho ukisahau mpaka leo?
Hiyo siwezi hata sijui nisemeje. Lakini kitu kama hicho ndo najutia sana sana kumliza mamangu, na that's it. Na kila wakati namwomba Mungu anisamee na mamangu anisamee, lakini mama anavyonipenda anasema sawa kanisamee, lakini bado najua ilikuwa inamuumiza vipi, and that's all. Ndio hicho tu.
Okay, asante sana Nell.
Asante. Kitu chochote tena labda unataka kuniuliza wewe, uliza tu.
Labda niambie wewe unataka nini tena?
Baadaye.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri tulikuwa tuna wakati mzuri sana mimi na Nelly. Nelly ni msichana ambaye nimemfahamu tangu anaanza kukua mpaka hivi alivyo leo. Anaenda mdada sio anaelekea kwenye umama, lakini kiukweli tulikuwa tuna kipindi kizuri. Kuna mambo mengi sana ulikuwa unajiuliza wewe mpenzi mtazamaji, maswali mengi, mambo yaliyotrend kwenye mitandao kupitia yeye, lakini leo yote ameamua kuyasanua au kuyaweka wazi. Mimi naomba nikushukuru, ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma kamera niko na kaka mtanashati Ajida. Naomba uendelee kutizama Global TV Online, maana ina vitu vingi vizuri, inafundisha na burudisha na ni mambo yote.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.